Ni kwenye kongamano la mwaka huu la vyama vya biashara na viwanda nchini KNCCI. Rais William Ruto akidokeza mipango ya serikali kuboresha biashara nchini.
Going to do.
Rais akidokeza kwamba kuunganishwa kikamilifu kwa sehemu zote za nchi kupitia teknolojia ni ajenda kuu ya serikali yake na tayari ameanza mazungumzo na sekta za mawasiliano kuhusu utengenezaji wa simu za bei nafuu.
The real last mile in technology is the gadget. And already we are working with our telcos, our telecommunication sector, so that we can have a smartphone that is going to be less than 5,000 shillings. And I want to promise the country that in the next 8 to 12 months, we will have the cheapest smartphone in Africa, manufactured in Kenya.
Aidha, rais aliongeza kwamba serikali inanuia kuongeza asilimia ya huduma zinazotolewa kwa njia ya kidijitali kutoka asilimia 15 hadi 90 kati ya miezi 9 hadi 19 ijayo, hatua ambayo rais anataja itasaidia.
Again, I look forward, as Moses said, working with you to make it easy for business to pay taxes, to make it convenient for business to pay taxes. We will not engage in the business of harassment of our business people to pay taxes.
Biashara ndogo ndogo zikiwa mojawapo ya sekta kuu za uchumi, rais ametoa wito kwa taasisi za kifedha kutoa mikopo kwa biashara ndogo ndogo.
It is important that we empower small businesses to thrive in the online marketplace. Our first order of business is to develop a policy framework to protect and support youth in the creative economy. This entails facilitation and capacity building of mainly youth-owned. And as I said earlier, that is precisely why I focus myself on the creative economy under the Ministry of ICT and having a standalone ministry for SMEs.
Kongamano hili lilileta pamoja biashara na viwanda mbalimbali ili kusaidia kuinua biashara ndogo ndogo na kuziwezesha kustahimili mabadiliko ya mazingira ya biashara baada ya ujio wa virusi vya korona. Faith Ndeto, Undugu TV.